Bidhaa bora. Sasa pale katika timu bora na bidhaa bora kuna mchezaji bora ndani ya Azamfc, na huyu si mwingine ni Feisal Salum. Mwenezi anatajwa sana Faila Sufi kuondoka ndani ya viunga vya Azam.
Timu pekee ambayo inaweza kumlipa Feisal Tanzania ni Azam peke yake. Hamna timu inaweza kumlipa Fei Tanzania. Sio kwa sababu ili uweze kumlipa Feisal maana yake inabidi uwe na msingi wa pesa nyingi sana. Yaani msingi wa magodoro peke yake huwezi kusababisha uweze kumlipa Fei. Kwa sababu mimi nakwambia Feisal kabla kuja Azam, au sio, kuna timu alikuwepo. Alikuwa na mshahara ambao maskini ya Mungu ni milioni 4, lakini bado alikuwa analipwa kwa mafungu. Umeona? Analipwa kwa mafungu. Lakini watu mtu analipwa kwa mafungu. Mpaka ameondoka bado anadai hela zake. Leo hii amekuja Azam anachukua milioni 16 anafunga. Mshahara analipwa tarehe 25 kabla ya tarehe 30. Wewe useme kwamba kuna timu inakuja kumtaka Tanzania ili wamchukue Feisal, nani ataweza kumlipa milioni 16? Na hata hivyo mkataba wake unaelekea mwisho. Yeye mwenyewe alitangaza kama anataka alipo mshahara, anataka milioni 30. Au si bwana? Yusuf Bakhresa, abosi ambaye anaweza kumlipa Feisal Tanzania, amempa karatasi, anatembea nazo, anaambiwa aandike kiwango cha pesa anachotaka yeye kulipwa. Sasa unapokuja kuniambia kwamba kuna watu wanamtaka, hizo ni kelele, tuna kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Kwa hiyo hizo tumezoea nyenze tu, lakini vile vile hawa pia ni staili yao. Umeona? Hawa watu kuna watu staili yao. Yaani wao wakiwa wanajua kwamba wanaelekea kwenye mechi na wakijua ile mechi ni ngumu, wanachokifanya wanamchagua mchezaji ambaye wanamuona ni hodari labda kwenye timu, wanatangaza kwamba wanamtaka. Lile tangazo lao la kuwa wanamtaka, kusudio lao ni kwamba yule mchezaji acheze chini ya kiwango kwenye mechi yao. Hii kesi imetokea kuna wachezaji zaidi ya mmoja. Kevin Nation aliambiwa anataka kusajiliwa kwenda kwa wananchi, au sio? Na mwenyewe aka confirm. Mimi siongee uzushi. Yeye mwenyewe aka confirm. Yes, alisema mwenyewe ni kweli Yanga amenifuata, lakini ile deal iko ivaje? Imeisha, mimi hata sielewi imeishaje. Tafsiri yake nini? Hiyo ndio style ambayo alitumia ili kufanyaje? Kumfanya Kevin Nation asiwashe. Lakini pia kuna mtoto mmoja wa Kizanzibari anaitwa Gego. Umeona sio, anatokea Fountain Gate. Nao walifanya hivyo hivyo. Mechi ile mtoto watu akalegeza kamba, watu wakaweka chuma nyingi. Mwisho wa siku hamna chadili kumtaka. Kwa hiyo hiyo ni staili yao wakiwa wanamtaka mchezaji, lakini pia sio wanamtaka tu, wakiwa na mipango ya nyuma ya pazia kwenye mechi husika ambayo inafuata. Na ndio maana kelele za kuhitajika Fei kwenda Yanga zimepigwa sana ndani ya wiki hii, kwa sababu wanajua kwamba sisi wenyewe tumekaa vibaya. Umeelewa sijui? Si mikono yetu sasa hivi imeshachafuka damu. Kuna mpuzi ametokea hapa katikati wakati sisi tunajiandaa kupigana Maiweza, ametokea Mandonga mtu kazi. Katupiga ngumi ya jicho, tunatafakari, refa kamaliza pambano. Lakini tunachokifanya sisi kwa sababu ametokea Mandonga, tumeachana naye. Sisi tunaendelea kumsubiri, tunamtaka nani? Tunamtaka Maiweza. Na Maiweza mfeje? Amekuja leo tarehe 10. Sasa hivi naongea tayari Maiweza ashafika. Wameingia hapa na gari yao sasa hivi. Mimi nakwambia tunaenda kumchakaza humo ndani humo. Nisikilize mimi.
Sasa mwenezi wa Azamfc wanasema kinachomkimbiza Fei sio pesa bali ni ukame wa mataji.
Kwani Fei taji gani ana Tanzania? Wewe nitajie Fei taji ambayo Tanzania hapa ana taji gani? Kwani ana medali ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Sasa kuna shida gani? Ana medali ya kombe la FA? Au hapa Tanzania kuna kombe la UEFA lipo ambayo FA hajachukua? Hakuna, kwa hamna cha mataji. Maisha watu taji shehe hawezi kuchukua medali ya taji kwenda kwenye duka la mangi kwenda kununulia unga. Umeelewa? Hata kama ukawa na medali yako ya kombe la shirikisho, huwezi kuchukua ile medali kwenda ukaenda kwa mangi, ukaenda kumweka nani medali yako pale kwenye meza, ukamwambia naomba unga ngano kilo 6. Hakuna kitu kama hiko, hakupi. Hata kwa medali yako chukua ondoka nayo.
Watu wanatamba nazo zimefika Ikulu.
Umetamba nazo wewe, kutamba sio shida, hata mimi natamba na chama langu. Kwani mimi sinatamba nalo na au wewe ni kama mimi natamba nalo? Mimi natamba na chama langu kwa sababu ni uhakika. Kwa hiyo kutamba wala pangii mtu cha kutambia. Mwache watu wache watambe na timu. Unajua uzuri hata chizi anakuwa hajijui kama yeye chizi, ila watu wanaomzunguka ndio wanajua kwamba mule akili hamna. Umeelewa? Yaani chizi mwenyewe hajijui. Hasa hizi timu zilivyo zipo kama nyumbu. Unajua nyumbu anaweza kutoka hapa kwa spidi anakimbia, amekimbizwa na Simba, akatoka nduki. Umeelewa sijui? Lakini akikimbia kwenye hatua 30 mbele kwa sababu ameshamwacha mbali kidogo yule, kwa sababu ana spidi kuliko Simba. Amemwacha mbali, anasahau pia alikuwa anakimbia nini. Anasimama tena juu, sasa mimi nilikuwa nakimbia kitu gani? Basi pale Simba anakamata anakula. Kwa hiyo wao wanaosema wewe wana akili za nyumbu. Hizo akili ambazo si Azam huko hazipo.
Sasa pia haijaishia kwa upande wa pili. Pia mnyama Lunyas anaonekana kuimezea mate. Na tumemsikia Fadlu akisema kwamba anahitaji namba kutengeneza mabao. Na Fei anaonekana na fiti hapo. Pengine dili la mnyama likija kwenye timu.
Shida kwa Fei ilipo ni kwenye mshahara wa Fei.
Bwana kuna moko.
Umeelewa? Nani?
Mohamed Daudi.
Wewe bwana, huwezi kumlipa Fei kwa hela. Hauwezi kumlipa Fei kwa hela zako za kuuza zile juisi nyeusi nyeusi nyeusi. Fei hawezi Mokola umlipe Fei kwa Mokola? Fei analipwa na kiwanda, umeelewa? Kiwanda kizima kile mnachukua mnaweka kile kiwanda, mnaambia bwana jamani, hiki kiwanda kuanzia leo mapesa ambazo zitakuwa zinaingia hapa zinapelekwa wapi? Mshahara unalipwa kwa Feisal ndio unalipwa Fei. Umeelewa? Sio kwa Mokola.
Huku kuna boti.
Boti, si umeona vyuma vimeingia vile? Kuna Azam ngapi sijui Azam zipo kibao kule. Umeona? Hapo ndo unaweza kumlipa Faisal Salum Fei Abdalla Faila Sufi, mchezaji mwenye thamani kubwa Tanzania Faisal, mchezaji mwenye consistency ya kucheza mpira mwingi misimu 6 mfululizo. Sio mchezaji anacheza msimu huu vizuri msimu ujao chali. Ndio hivyo wewe hujui. Kuna wachezaji sasa wanakula pension tu hapo Yanga.
Wanasema kwamba huyu Fei wanaojitambia nayo leo Azam alitengenezwa katika Yanga Africa chini ya Mwinyi.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Fei ametengenezwa Zanzibar. Tena katika timu nyingine ambayo imemtengeneza Fei, mimi nakupa siri. Katika timu nyingine ambayo imemtengeneza Fei pamoja na Azam. Fei amekuja kucheza hapa Azam. Timu ya vijana Fei kacheza. Umeelewa? Si kwa hiyo hawa sikwambie chochote. Ndio maana yani shida inakuja. Nyinyi mkiwa mfuatilie vitu hao na kuwa wanadanganyeni. Ndio maana hata unasikia bingwa mara 30, waongo maskini ya Mungu, waongo kweli kweli. Jana mimi sinakwambia hii yenyewe tunaongea. Jana kuna mtu ametoka kuingia robo nusu finali kwa mara ya kwanza toka timu yake ameanzisha, lakini wanakwambia mara ya pili. Hizi timu waongo sana, wanadanganya. Uongo, alikuwa kombe la kafu. Nenda kaangalia mwaka 93 timu ambazo zimecheza finali timu gani? Uikuti unahitaji wewe.
Sasa wao wanasemaje kwamba katika nusu finali yao umeingia ya kwanza au ya pili, Fei anahitaji platform kama hizi na Azam hazipati.
Hakuna plato. Wewe ile pale safari ya chizi, umesikia chizi atoka sikia ameenda mbali kiasi gani, anarudi na makopo tu. Kwani Yanga si alienda finali arudi na kombe? Medali gani? Medali ndo nini wewe? Watu wanazungumzia ndoo, yani kumbukumbu inabaki pale ya mbingwa wa msimu. Leo hii ukienda kwenye rekodi za kafu ukienda kutafuta unaandika pale mabingwa wa Afrika ambao wamewahi kuchukua makombe, ndio unaandikiwa pale, hujaambiwa finalist nani nani. Watu wanamtafuta kwanza bingwa ambaye amechukua medali ya ubingwa, ameondoka na kombe. Hiyo ndio kumbukumbu mzuri. Si umeelewa? Hamna cha medali.
Nadhani hii umeisikia sana.
Yepi hiyo?
Wanasema kwamba Azam akikutana na Yanga ni kama anatumwa, Azam anakamia mechi kubwa.
Tukikutana na Simba na kwaje?
Ndio maneno anasema guys, nadhani umeyasikia.
Hayo maneno ndugu yangu, binadamu huwezi kumwacha, huwezi kumzuia kusema mwanadamu. Mdomo wa kwake mwache aseme. Na kwa mtindo maana nakwambia hivi leo nakwambia hawa ndugu zetu si kama chapati kwetu. Umeelewa? Si, Yanga kwetu si kama chapati. Umeelewa? Si tunawageuza. Umeelewa? Sisi tunawageuza tunavyotaka sisi. Tumeshawakanda raundi ya kwanza wamechukua chuma moja. Hii leo tunakuja kumalizia raundi ya pili. Umeelewa? Leo tunakuja kumalizia raundi ya pili. Tunageuza upande wa pili chapati yetu, si ndio wapishi.
Na unga Azam wenyewe bidhaa bora.
Chapati ndio hii hapa hii. Hii hapa hii. Azam unga Azam. Ukikanda hapo umemaliza kila kitu. Mapema asubuhi. Kabisa kabisa, nisikilize mimi nakwambia.
Kwa hiyo Feba tunamtarajia kibaki tena msimu huu.
Sio unamtarajia Fei, nakwambia Tanzania ukiona baada ukisikia Faisal anacheza mpira Tanzania manake sasa hivi ni Azam ndio timu. Azam ndio timu ambayo imepandisha thamani ya wachezaji wa Kitanzania. Mchezaji wa kwanza mbongo kulipwa hela nyingi John Bocco. Umeelewa sijui? Tanzania. Umeona tena alikuwa analipwa bila kukopwa. Sio sasa hivi ameondoka kwenye timu alikuwa anacheza zamani, sasa hivi yupo JKT Tanzania, lakini kule bado anadai. Kwa sababu kwa anadai mishahara miwili. Anadai mshahara kama wachezaji, lakini pia anadai mshahara kama kocha wa timu ya vijana. Wakati anafucha timu ya vijana hapo hajalipwa hata shilingi 10. Alikuwa anajitolea tu. Umeelewa sijui? Anadai. Kuna mchezaji gani mbongo adai kule? Wewe jiulize swali, wachezaji wa kigeni tu wanadai kwenye hizo timu mbili. Vipi kuhusu wabongo? Mimi si nakupa siri hizo.
Kwa hiyo Azam kuna investment ya kutosha.
So
Maana mtaani fulani unapocheka nenda NMB daima karibu nawe.
yani Azamu, unapozungumzia Azamu kwenye nchi hii. Tena mimi nadhani ingefikia stage tu ile Azamu, ikiwezekana ile brand ya nani, logo yenyewe ya Azamu SSB ile ndio ibidi iwekwe tu kwenye fedha hizi za Kitanzania. Yaani unaona, yani kuna hii, umeona hii hapa, umeona kitiki hiki. Hiki ngoja nionyeshe kwenye kamera, kuna kitiki hiki hapa, hiki umeona hiki hapa. Hiki hapa hiki. Hiki ilibidi ndio kiwekwe kwenye nini? Ibidi kiwekwe kwenye fedha ya Tanzania. Kwa maana ukizungumzia Azamu unazungumzia pesa.
Sasa watu wanadai pia, wanasema kwamba licha ya investment na facility na asset ambazo Azam wanazo, mbona mataji yanamkimbia na ukame? Hili ona right, taji moja la ligi kuu.
Shida ya Tanzania iko sehemu moja. Tunapenda kukurupuka kwenye mambo. Unapenda fanyaje? Kukurupuka. Yaani watu stage hawaziheshimu. Hivi vitu inabidi uwe unaheshimu hatua. Huyu Simba ambaye unamkwambia leo kwa mara ya kwanza ameingia hatua nusu finali baada ya miaka 89 toka timu yake imetengenezwa. Miaka 89 wewe hata sijui ulikuwa sehemu gani. Hata kwenye boxer pia ukuwepo.
93.
93 gani nakwambia hamna cha 93 uongo bwana, mbona unataka kuniona 93 uongo? Hii miaka 89 ndugu yake ametoka kushemikia miaka 90 juzi hapa, alikuwa anatimiza miaka 90, au sio bwana? Huyu 89 ndo anaingia wapi? Nusu finali. Mpaka wasemaji wanalia. Hasa maskini Mungu akaja kuchukua kombe wale watatembea uchi barabarani. Timu ukiingia nusu finali tu unalia tena, timu mzima wanalia. Ukisha mpaka wanaona kufa kabisa.
Wengine wanazimiaga.
Katika timu wanaongoza kufa, hizi za Kariakoo wanaongoza kwa kufa nchi hii. Kila siku wanakufa. Hii leo yenyewe sijui kama leo kuna mtu atakufa hapa.
Sasa umezungumzia pesa gani ambazo Azam bado hajafanikiwa kubeba taji?
Fezi ninachozungumzia ni kwamba Azam kwanza kazi ambayo alikuwa anaifanya ni kuhakikisha anaingia kwenye kundi la majanti wa Tanzania. Na ndio maana leo hii Tanzania ukiambiwa utaje timu kubwa, unataja timu kubwa ngapi?
Hiyo swali nikuulize wewe, taja timu tatu kubwa. Anza 1 2 mpaka 3.
Ya kwanza Azam.
Sababu nini inafanya Azam timu namba 1?
Ukisikia timu uwanja, tafsiri ya timu kwanza uwanja. Umesikia ni ukisikia baba nyumba.
Sasa hapo hapo watu watakuja na swali. Tukisema tutaje timu bora barani Afrika, tunataka kwa idadi ya uwanja wao au makombe ambayo wanaya hold ya CAF Champions League na Confederation.
Kwa nini unataka kusema timu bora au unazungumza timu gani?
Timu kubwa.
Timu kubwa, ukisikia timu ukubwa.
Wanakuja na nini?
Ukubwa unakuja na vitu ambavyo unamiliki. Ukubwa sio umri, namba. Hizi wana miaka mingapi kadhaa, lakini pia na kichwani zimo.
Sasa watakuja na pointi hii hapa.
Yepi?
Mamelodi ana investment ya kutosha katika soka la South Africa.
Wewe unamuonaje?
Lakini kwenye hadhi ya timu nyota 5 bora Afrika, Mamelodi hayumo humo.
Hawezi kumtoa Mamelodi sasa hivi.
Nazitaja timu 5.
Hawezi kumtoa Mamelodi, hawezi kumtoa. Nisikilize kwanza. Hawezi kumtoa Mamelodi kwa sababu hakuna kitu ambacho sasa hivi Afrika toka imeanza. Au sio toka Mamelodi amekuja kutokea baada ya kuingizwa pesa kwa Motsepe. Umeelewa sijui? Mamelodi sasa hivi amekuwa na consistency kufanya vizuri kwa mashindano ya Afrika. Umeelewa?
Watakuja na swali hili hapa. Taja vilabu vitano bora kwa Afrika kulingana na mataji waliokuwa nao.
Ile vile vitatu umegaili kule kwa sababu nimeanza na Azamu umegaili. Unakuja kwa Afrika sasa.
Basi tu hapa Tanzania. Wewe mtaja Azam.
Cha kwanza Azamu. Umeelewa? Hapo Simba na Yanga watagawana wa pili na watatu.
Sasa Azam kwa wazidi wapi Simba na Yanga?
Yaani leo hii wewe leo umekuja Chamazi.
Zungumzia mafanikio binafsi, mafanikio binafsi.
Subiri kwanza, wewe leo umekuja Chamazi. Umekuja Chamazi? Umekuja kwenye uwanja wa timu gani?
Azamfc
Nitajie siku ambayo umewahi kwenda kwenye uwanja wa Simba au Yanga.
wanakodishaga.
Umewahi kwenda lini kwenye uwanja wao? Ukajua leo nipo kwenye uwanja wa Simba au Yanga, umekwenda lini?
Nilifika Mwale na Bunju kiwanja cha mazoezi.
Kiwanja cha nini?
Cha mazoezi.
Sio kiwanja. Sasa mazoezi wewe lile sio kile sio kiwanja, lile linaitwa timbe.
Ukuta ulibomoka.
Lile timbe la kulimia mpunga, hamna uwanja wa vile.
Kwa kule mipunga.
Lile timbe ndo. Wewe nenda kaangalie kule, si umeona?
Hata CB20 ilitengenezwa kwa ajili ya ukuta.
Nini?
B20 ilitolewa kwa ajili ya kutengeneza ukuta kule.
Zile siasa tuna upuuzi, hamna chochote pale. Ila uwanja ndio huo hapo.
Bwana tumalizie kitu
Bana, uhakika ndio huo. Kama nilivyosema, mtu yote ambaye anataka kubeti, akitaka kutoa mkeka, atoe mkeka wake uhakika, ampe Azamu, amfuate na magoli zaidi ya mawili, atapata hela. Kama akikosa hela, anifuate mimi namlipa hela yake. Shukrani.
Tunamaliza kusema kwamba wakati mkimlinda Faisal Salum, watu wamemlinda Jibril Sillah na James Akamiko Jaka Boy.
Yaani Azam wachezaji ambao wanatakiwa hawajawahi kuisha. Kila mtu anataka, alafu wanatuambia sio wachezaji wetu wadogo.